Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yapo mengi ambayo yameweza kujiri huko katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na hapa tutayatizama bila kupepesa macho. Vikosi vya jeshi vya Ukraine vimetuma tena zaidi ya wanajeshi 10,000 kutoka sehemu zingine za safu ya mapigano kwenye eneo la Zaporizhzhia hadi karibu na Rabotino na Verbovoye. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la We Are Together with Russia, anasema. Nikimnukuu, anasema karibu na Rabotino na Verbovoye, jeshi la Ukraine limepeleka vikosi vyake vya ulinzi kutoka sehemu ya Vremevka na Vasilievka za eneo la Zaporizhzhia kupeleka kila mtu anayeweza kushika silaha. Kulingana na tathmini yake, kuimarisha kambi ya Kiukraine katika eneo hili inaweza kuwa ishara ya maandalizi ya kupambana na kazi. Anasema tukiangalia idadi ya vitengo vilivyopo hapa ni zaidi ya vile tulivyoona kwenye kipindi chote kinachojulikana kama uvamizi wa Ukraine. Brigade ya 11, vikosi vya mashambulio ya anga, vikosi vya askari maalum, vikundi vitatu vya upelelezi wa anga kujiandaa kwa jambo fulani. Mwanasiasa huyo alibainisha kulingana na Rogov, baadhi ya vitengo hivi ikiwa ni pamoja na ndege ya 46 jeshi la Ukraine, 71 Jaga na 82 ya mashambulizi ya anga, sio brigade kamili, tayari wamepigwa. Siku ya Alhamisi, kaimu gavana mkoa wa Zaporizhzhia Evgeny Balitsky alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakikamilisha kupeleka vitengo vyao karibu na kijiji cha Rabotino. Kwa maoni yake, hali itazidi kuwa mbaya, lakini adui ana nafasi ndogo ya kufaulu kutokana na kwamba ari ya jeshi la Ukraine ni ya chini sana. Kwingineko ni kwambie, mamlaka ya Sevastopol imeelezea ripoti kuhusu mashambulizi ya makombora kwenye kiwanda cha joto na cha umeme cha Sevastopol na kituo cha umeme cha Balaklava kama habari za uongo. Meya wa Sevastopol Mikhail Razvozhayev ameandika kwenye chaneli yake Telegraph. Anasema hakuna mashambulizi yaliyofanywa ama kwenye mtambo wa joto na umeme wa Sevastopol au kituo cha nguvu cha mafuta cha Balaklava. Vyombo vya habari vya Kiukraini vinajaribu tena kupanda hofu kati ya raia. Razvozhayev alishauri wakazi wa jiji hilo kujiondoa kutoka kwenye channel zinazochapisha habari potofu, kucheza juu ya wasiwasi wa wakazi wa Sevastopol na kuvutia wasajili wapya. Kwa kuongezea, mshauri wa mkuu wa Crimea Oleg Kryuchkov alishutumu kama habari za uongo zilienea kwenye mitandao ya kijamii kwa niaba ya mkuu wa Crimea Sergei Aksyonov kwamba kituo cha watoto cha kimataifa cha Artek kilifungwa. Habari za uongo, Artek anafanya kazi kama kawaida na anajitayarisha kukaribisha zamu mpya, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Kwingineko ni kwambie, Ukraine imefanya shambulizi la kombora kwenye makao makuu ya meli ya Bahari Nyeusi huko Sevastopol. Gavana Sevastopol Mikhail Razvozhayev ameonya juu ya uwezekano wa shambulio la pili, lakini hii iligeuka kuwa kengele ya uongo. Kulingana na wizara ya ulinzi ya Urusi, mwanajeshi mmoja ametoweka baada ya shambulio hilo. Wakazi wa jiji hilo wanashauriwa sana kutotembelea jiji la Sevastopol ambapo juhudi za kuzima moto zinaendelea. Utawala wa Kiev umefanya shambulio la kombora dhidi ya Sevastopol mchana na kuharibu makao makuu ya kihistoria ya meli ya Bahari Nyeusi, huku wanajeshi wa ulinzi wa anga wa Urusi wakirusha makombora matano, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Mchana wa leo utawala wa Kiev ulifanya shambulio la kombora kwenye mji wa Sevastopol katika harakati za kurudisha nyuma shambulio la kombora. Wanajeshi wa ulinzi wa anga walirusha makombora matano. Kutokana na shambulio hilo, makao makuu ya kihistoria ya meli ya Bahari Nyeusi iliharibiwa. Wizara iliongeza kuwa kulingana na habari zilizopo, askari mmoja aliuawa. Hapo awali, gavana wa Sevastopol Mikhail Razvozhayev alisema kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraine vilianzisha shambulio la kombora kwenye makao makuu ya meli ya Bahari Nyeusi. Sehemu ya kombora ilianguka karibu na ukumbi wa michezo wa kuigiza wa Kirusi wa Lunacharsky. Makao makuu ya meli yapo kwenye kituo cha kihistoria cha Sevastopol na vifaa vingi vya kiraia karibu. Vilevile nikwambie, shambulio hilo la kombora kwenye makao makuu ya meli za Bahari Nyeusi linaonyesha mtindo unaojulikana sasa wa mashambulizi dhidi ya mali za kijeshi za Urusi katika eneo linalokaliwa la Crimea. Mojawapo ni kombora la cruise la Storm Shadow la Uingereza lililorushwa kutoka kwenye ndege ya Ukraine ya Su-24 ya mashambulizi ya ardhini. Makombora haya yanaweza kusafiri kwa zaidi ya maili 150, sawa na kilomita 241, na yana vifaa vya mlipuko au kichwa cha kivita kinachopenya. Kombora jingine linaloshukiwa kutumika ni lile la R-360 Neptune lililoendelezwa na Ukraine kama silaha ya kupambana na meli. Imebadilishwa kwa kina na kuboreshwa kwa matukio ya mashambulizi ya ardhini. Aprili iliyopita, wakati wa wiki za mwanzo za vita, kombora hilo lilitumiwa kushambulia na kuzamisha meli ya Bahari Nyeusi Moskva.
Urusi ilidai kuwa meli hiyo ilizama katika dhoruba baada ya moto. Hivi majuzi Neptune ilitambuliwa kuwa ilitumiwa kuharibu moja ya mifumo ya juu zaidi ya Urusi ya kombora kutoka ardhini hadi angani ya S-400 huko Crimea. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia katika uwanja wa kivita, nikupeleke kwenye maeneo mbalimbali ndani ya Ukraine kwa ajili ya kutizama kile ambacho kimeendelea kushika kasi huko. Kwenye eneo la Donetsk, katika mwelekeo Donetsk, hatua za kikosi cha mapigano kusini kwa kushirikiana na anga na silaha zimezuia mashambulizi ya vikundi vya mashambulizi ya Kiukraine karibu na Vodanoe na Merinka, Donetsk People's Republic. Adui walipoteza hadi wanajeshi 200 ambao waliuawa na wengine walijeruhiwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wizara pia imebaini kuwa mashambulio hayo yaliharibu mfumo wa silaha wa M777 uliotengenezwa Marekani, Giatsint-B Cannon na AN mkwaju TPQ-36 Counter Battery. Kwenye eneo la Donetsk pia vikosi vya Urusi vimeangamiza hadi wanajeshi 110 wa Ukraine katika eneo la kusini la Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Yelizavetovka, Staromayorskoe, Novodonetskoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Priyutnoe katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kwenye eneo la Zaporizhzhia, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 20 katika eneo hilo kwa muda wa saa 24 zilizopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na vijiji vya Rabotino na Verbovoe vya mkoa wa Zaporizhzhia. Hasara zilizotokea ni askari 20 wa Ukraine waliweza kujeruhiwa, magari mawili ya kivita yaliweza kuteketezwa. Vilevile kwenye eneo la Krasny Liman kwenye saa 24 zilizopita vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi mawili ya Ukraine kwenye mwelekeo wa Krasny Liman. Hiyo ni kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Urusi karibu na makazi ya Grigorovka, Donetsk People's Republic na Serebryankoe. Wizara pia imebaini kuwa Ukraine wamepoteza hadi wafanyakazi 60 na magari matatu ya kivita, lori mbili na mtambo wa D-30. Kwenye eneo la Kupiansk, vikosi vya Urusi vimeharibu vifaru viwili vya Leopard vilivyotengenezwa na Ujerumani vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk wakati wa siku iliyopita. Wizara kupitia taarifa yao wanasema hasara ya Ukraine ilifikia hadi askari 20, vifaru viwili vya Leopard vilivyotengenezwa Ujerumani na magari matatu katika shughuli za kukabiliana na silaha mbalimbali za Ukraine. Mfumo wa silaha unaojiendesha wenyewe wa Krab uliotengenezwa Kipoland uliharibiwa. Kulingana na wizara, vitengo vya vita vya magharibi vilivyoungwa mkono na ndege na silaha viligonga nafasi za adui karibu na makazi ya Artemovsk katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Sinkovka, Berestovoe na Ivanovka katika mkoa wa Kharkov. Boari ya silaha ya kikosi cha 113 cha ulinzi wa eneo kiliharibiwa karibu na makazi ya Lipetsk katika mkoa wa Kharkov. Kwenye eneo la Kherson, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 80 na mtambo wa D-30 kwenye eneo hilo kwenye muda wa saa 24 zilizopita. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba utawala wa Marekani uko tayari kusambaza silaha hatari zaidi kwa Ukraine ili kuweka mashambulizi ya kukabiliana na kushindwa, kulingana na taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Urusi huko Washington kupitia kituo chao cha Telegram siku ya Alhamis. Wanasema tumeona kifurushi kingine cha msaada cha Marekani kwa Ukraine. Hatua ya Washington ya kusukuma silaha na fedha mara kwa mara kwa wateja wake mjini Kiev imemshangaza mtu kwa muda mrefu. Utawala wa Marekani haukuweza kurejesha kata yake, kuharibu watu wake na kwa utiifu kuanzisha vita vya wakala dhidi ya nchi yetu bila zawadi za faraja. Marekani iko tayari kuwapa wa Ukraine kitu chochote, nyenzo hatari zaidi, ili tu kuwapa fursa kwa namna fulani kuweka mashambulizi ya kukabiliana na kushindwa, mwanadiplomasia alisema. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine havijafikia malengo yao baada ya kupata hasara kubwa kwa upande wa wafanyakazi na vifaa, ambayo inakubaliwa na wataalamu wengi wa ndani. Tunaitaka Washington kutambua ubatili wa uhamishaji wa misaada ya mara kwa mara kwa serikali ya Kiev. Juhudi za nchi za magharibi haziwezi kubadilisha hali ya mambo, badala yake zitasababisha kurefushwa zaidi kwa mzozo na mpya, majeruhi na uharibifu. Operesheni maalum ya kijeshi itaendelea hadi malengo yaliyowekwa yawe yamefikiwa kikamilifu. Hapo awali utawala wa Marekani ulitangaza uamuzi wake wa kutuma kifurushi cha usaidizi wa kijeshi chenye thamani ya dola milioni 325 chenye ulinzi wa anga na mabomu ya nguzo nchini Ukraine. Washington imetoa msaada wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 43.9 kwa Kiev tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.